Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbezi Beach A, naitwa Steven Kinyota. Kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais katika mtaa wangu ni kazi ambazo ni nzuri tukufu, ambazo zimetutoa mbali, kwa sababu kulikuwa ameleta maji taka, mradi wa maji taka ambao ulikuwa ni usumbufu kwa wananchi ambao walikuwa kila siku wanamwagiana maji, ambao ukiangalia Mbezi Beach A, yani hasa mtaa wangu water table iko juu. Kwa hiyo alikuwa kinyonya, hata kinyonya leo kesho aishajaa. Lakini kutokana na awamu ya sita Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amefanya kitu ambacho ni mradi ambao kuna unasubiriwa sana sana sana, ambao umewatoa wananchi mbali na umetatua ugomvi. Alafu unakuja kwa miundombinu. Miundombinu katika mtaa wangu kwa kweli amefanya miundombinu mizuri, kwa sababu nimepata barabara kama tano hivi. Nimepata barabara ya kutoa nimepata barabara ya Mzimuni, nimepata barabara ya Hekima, nimepata barabara ya Alimasi, ambazo kwa kweli hizo yani ni katika kata ya Kawe mimi hata nikawa nimependelewa, ndio nimepata barabara nyingi za lami. Kwa kweli yani katika awamu ya sita hakuna ambaye hata isahau, kwa sababu amefanya mambo mengi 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 ambayo ni mazuri, ambayo yametoa wananchi mbali. Ukija kwenye elimu katika mtaa wangu tuna shule tu ya msingi, lakini zamani watu hata wakifaulu walikuwa wanaenda mbali, lakini Mheshimiwa Rais akaiona hiyo akapeleka huo mradi Mbezi Beach B, ambazo Mbezi Beach B ni kama pacha wa Mbezi Beach A, ambazo Mbezi Beach B ni karibu sana na Mbezi Beach B, ambao wanafunzi wengi sasa wanaenda shule kwa sababu nafasi imepatikana karibu kuliko mwanzo. Mwanzo zilikuwa wanaenda mbali, ambayo ilikuwa shule zinajaa haraka. Tukija miundombinu mingine ni kuhusu daraja kama ilivyoongelea mtendaji. Daraja la Bongo Msoto ndio inaunganisha Mbezi Beach A na Kawe, kwa sababu kila kitu hasa tunategemea Kawe, kanza soko uje makanisa na kadhalika na kadhalika, tunategemea Kawe. Lakini alichokiona mheshimiwa kwa kutuingiza hela kidogo kwenye akaunti ndio mwanzo wa kuweza kupata daraja. Tukija mambo ya afya, tunategemea Kawe. Sisi huku hatuna kituo chochote cha afya, tunategemea Kawe. Lakini huwa wajawazito, wakina mama, watoto huwa wanazunguka wanapita Tangibovu mpaka Kawe kwenye zahanati. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba kwa kweli hii kuhusu daraja alione kwa jicho la pili aweze kututengenezea. Sasa hivi kwa mtaa wetu sasa hivi tunaendelea na mambo ya uandikishaji. Tunaendelea na mambo ya uandikishaji wapiga kura. Mambo yanaenda vizuri, wanaweza kuandika. Hiyo yote ni juhudi ya mheshimiwa, kwa sababu asingeona hiyo tusingeweza kuandikisha. Kwa mambo mengine tunaenda vizuri, kichama tunaenda vizuri, hakuna tatizo. Hakuna tatizo kabisa. Kwa hayo machache, kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, ameweza kutuona na kutuwezesha na kufanya kuturahisishia kazi zetu.